Asanteni sana, asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Oria Tibi. Kindly, kama ni mara yako ya kwanza, siku yako ya kwanza kukua katika channel yangu, nipe support ya subscription, share, comment and like. Mimi nataka tu kuongelea mind yangu, nataka tu kusema jinsi mimi nafikiria. Na wewe pia utaniambia jinsi tu wewe unafikiria. Ni kwa nini watu wa ODM half of them wanataka waingie kwa hii serikali ya William Samoei Ruto? Kitu ya kwanza, wanaona kukua kwa serikali ni so enjoyful. Wanaona ya kwamba kukua kwa serikali ni mzuri sana. Au wamejaribu kwa muda mrefu, wametamani kwa muda mrefu, lakini wamekuwa wakishindwa. In hali wanakosa kujua ya kwamba mtu mwenye wanapelekanga asimame kama president anashindwanga kukuwa president, ama sio kushindwanga, atakangi kukuwa president. So saa hii unaona Raila anapigania sana sana watu wake kukua katika serikali ya William Samoei Ruto, watu wake wakuwe katika serikali ya William Samoei Ruto. Na hii is a clear indication, na hata unaona tu wewe Mkenya, unaona tu ya kwamba watu wa Raila wanaingia kwa serikali ya William Samoei Ruto, people that are not even performing. Ukiona Mbadi wakati Mbadi alikuwa mbunge, enda mali Mbadi alikuwa na serve, enda kwa constituency yenye Mbadi alikuwa na serve, hata barabara ya kuingia tu kwake hakuna, matope matope. Ukiona Opiyo Wandayi the same same, ukiona Opiyo Wandayi the same same person. So hao watu wenye Raila wanaleta, Raila anawaleta on his own benefit or interest, sio kwa sababu yako, kwa sababu yake yeye mwenyewe, interest yake yeye mwenyewe. Unaona? Sasa ametuletea Tandi. Angalia Tandi. Atandi hapa last month wabunge wenye wanachapa kazi walirankiwa, walikuwa wanakuwa ranked. Nasikia walikuwa wanakuwa ranked. Babu was ranked namba ngapi? Number 1. Last term ilikuwa nani? Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Namba ngapi? Number 1. Nasikia number 1. Last time ilikuwa nini? Ndindi Nyoro number 1, Babu akachukua number 1. Number 1. Ndindi na akakuwa namba. So nataka kuambia ya kwamba mbona watoe mtu mwenye ana perform then walete mtu non performer? Kwa nini? Kwa nini? Because of interest of someone. Ukiona Ndindi Nyoro aliongea tu vizuri ya kwamba yeye aogopi hata tolewe kwa committee ya budget, lakini still he will serve his people. Ndindi Nyoro bado ako na capacity ya kukua president wa hii nation wakiungana na Babu Owino. These two people, fear them. Ndindi Nyoro na Babu Owino will become a big thing in this country. I'm just telling you my mind, I'm just telling you what I'm thinking and what some Kenyans are talking about, because we are the people, sisi ndio tunakwanga kwa ground, and that is the rumors. And even if you left about rumors, ukiona tu by the way nyayo ya hao watu ya siasa, nyayo ya hao watu ya siasa ni njia mzuri, ni watu wako na future, ni watu wanajulikana Kenya mzima, ni watu nani ajui Ndindi Nyoro? Okay, nani ajui Ndindi Nyoro? Chukua Ndindi Nyoro na Tandi, mtu amewekwa kwa komiti ya budget, waende watembee tu nini Tanzania, ama wacha Tanzania, hapa Kenya, Mombasa, watembee tu bila gari, watembee tu na mguu, utaona watu wakiita Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro. Kwa sababu gani? He has already built his name. His work has made his name big. Chukua Babu Owino, chukua Babu Owino, peleka Babu Owino Mount Kenya. Babu Owino peleka Mount Kenya, chukua Mbadi peleka Mount Kenya, waanze kutembea. Babu Owino will be shouted at. Utasikia babu, babu, babu. Hata hapa Nairobi babu akitembea, babu is not a governor.
But Babu akitembea anaitwa governor. Yet tuko na governor serving. Why? People feels that they don't have governor. Because truth to be said, we don't have governor in Nairobi. We don't. Governor mwenye yeye, governor with all capacity of mind. Governor anaweza tisha tu mashine ya kupiga chapo. Governor. That's why people have been calling Babu governor, governor. So nataka tu kuambia this is a clear indication ya kwamba Babu na Ndindi Nyoro will become a big thing in our nation. Hata kama Ruto amemaliza 10, wacha amalize 10 basi aende. Niambie nani atasimama 2032? No, nani atasimama 2032? Niseme Babu achukue governor. Babu achukue governor ya Nairobi. Aende one term. For example, Ruto arudie 2027, Ruto arudie 2032, tukue tuna candidate au watu wanajifanya ma big elephants, ma big fish. Tukue tuna watu, hatuna Raila, cause Raila will be no longer in politics. Hatutakuwa na Raila, hatutakuwa na Kalonzo. Uhuru naye hakuna, Uhuru ashatoka kwa politics. Hatutakuwa nao. 2027 Babu akisimama, nani anaweza mshinda kama governor? Ndindi Nyoro akisimama, nani anaweza mshinda kama governor? Kama president? Babu akisimama kama president 2032, nani anaweza mshinda? Washikane na Ndindi Nyoro, nani atawashinda hawa watu wawili? Ndio maana unaona future yao iko bright, na ndio maana unaona hao watu wanateswa, wanaangamizwa, wanapigwa vita, na watu wanawapiga vita ukiangalia ni watu hawana future ya kukua kitu yoyote, kitu yoyote katika nchi yetu ya Kenya. So that's why I'm telling you very well that Ndindi Nyoro, Babu Owino will become a big thing in our nation. They are already a big thing, but they will become a big thing after being the president of this nation. So nataka kuambia Atandi, mahali umewekwa sio mahali pako, ni mahali pa mwenyewe, lakini umewekwa on someone's favor. Unaona? Umewekwa on someone's favor. You are a non-performer, we know. I can't side you because I'm a Luo. No. First of all, we don't want tribalism. We want to kill this disease called tribalism. We want to be Kenyans. Our enemy is poverty, poverty na unemployment. Njaa, hizo. Hizo ndio our enemy. Poverty. Poverty ndio big enemy of us. Sisi wote ni Wakenya. So Atandi, umewekwa mahali si pako na tunajua vizuri you can't deliver. You can't deliver. Where have you ever been delivered? Hakuna. Hakuna mahali usha deliver. So you can't deliver. We know very well. So sisi, we fanya muende. Sisi tunakuja na strategy wetu, tunakuja na watu wetu. Asanteni sana. Kama ni mara yako ya kwanza kukua katika channel yangu, nipe support, subscription, share, comment and like. Thank you.